Vitu vya kuzingatia siku ya leo. Amen. Huduma ya kutatua matatizo yaliyoshindikana. Utazingatia hicho, jinsi ya kujihusisha. Unawezaje ukajihusisha na huduma hiyo ambayo Mungu ameitoa kutatua matatizo yasiyowezekana? Huduma hiyo ya kutatua matatizo yasiyowezekana. Kwanza unatakiwa ujue kuna nguvu inashinda nguvu uliyo nayo. Kuna nguvu inashinda nguvu uliyo nayo. Nguvu uliyo nayo ni ya mwilini. Unaposhindana na matatizo sugu yanatokana na nguvu za rohoni, na nguvu za rohoni zina uwezo wa kuwa magonjwa. Hizo nguvu zinaitwa mashetani. Zina uwezo wa kuwa magonjwa, zina uwezo wa kuwa ajali, zina uwezo wa kuwa ugomvi, zikaingia kwenye familia, ugomvi usiokwisha, aidha kwenye ndoa au kwenye shamba. Nguvu za rohoni zina uwezo wa kuwa mtazamo fulani, kama mtazamo wa kunywa pombe, mtazamo wa ushoga. Mtu anajisikia kufanya tendo la ndoa kwa jinsia moja, ule mtazamo ni pepo. Andika, nguvu za rohoni zina uwezo wa kuwa tabia. Mtu anakuwa na tabia labda ya kula kucha, tabia ambazo sio za kawaida, tabia ya kujichua, tabia ya kutetemeka akiona fedha au akiona mnyama, tabia fulani ambazo sio za kawaida, tabia ya kuazima vitu vya watu urudishi, hiyo nayo ni tabia. Mapepo yanaweza yakawa tabia, yana uwezo wa kuwa tabia. Roho wachafu wana uwezo wa kuwa tabia. Yesu ndiye mtu pekee aliyekuja kama mtu, akaja na uwezo wa kuharibu hizo nguvu. Ndio maana anasema katika Wakolosai 1:13, alitutoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza. Na nguvu za giza zina uwezo wa kufanya uwe mtu wa kukataliwa, yaani unachokifanya hakikubaliki. Na nguvu za giza zina uwezo wa kukufanya uwe mtu wa kujichukulia wewe ni wa maana kuliko wale wanaokusaidia. Kwa maana hiyo ukaharibu maisha yako kwa njia ya kiburi. Lakini nguvu za giza zina uwezo wa kumfanya mtu ajichukulie yuko sawa sehemu ambayo amefungwa. Ajichukulie yuko sawa sehemu ambayo amefungwa. Ajichukulie yuko sawa sehemu ambayo amefungwa. Kwa mfano, unapomuona kichaa anajichukulia yuko sawa akiwa hajaoga, hajachana nywele, naishi majalalani, anajichukulia yuko sawa. Mtu ana mume anamnyima tendo la ndoa mume wake na anaendelea kumwomba fedha, anajichukulia yuko sawa. Lakini pia mtu ana mke Anaenda nje ya ndoa, anajichukulia ni sawa kwenda nje ya ndoa. Kwa hizi ni roho ambazo zinakuwa ndani ya maisha ya mtu, alafu zinamfunga mtu yule na kumfanya ajichukulie ni sawa kuwa ndani ya kile kifungo. Kwa mfano, kwa mtu aliyeokoka sio sawa kulala usiku pasipo kuomba, lakini kwako unaweza hata ukawa na amani au kuamka usiku unaona ni sawa. Maana Biblia inasema keshe, lakini Biblia inasema watu walipolala adui akaja akapanda magugu. Kwa watu wanapandiwa vitu usiku, lakini wanachukulia ni sawa. Ikiwa mtu mwaka mzima yupo kwenye kipato kile kile, kwake sio sawa. Lakini unaweza ukachukulia sawa kwa sababu mshahara wako wa 70,000 au 200,000 unaupokea, unaona ni sawa. Sio sawa. Kama unafanya biashara ukawa unapata faida ile ile kwa mwaka mzima, sio sawa. Lakini haya ni mapepo yanakaa kwenye jamii, yanaitwa familiar spirit, mapepo yanayokuwa yanawajua watu, yanahusishwa na uchawi, yanaanza kuwafanya watu wazoee hali ya aibu kuwa ya kawaida, hali ya kufedhesha kuwa ya kawaida. Labda huna mke muda mrefu, unachukulia ni sawa. Labda umepita muda wa kuolewa, unachukulia ni sawa. Labda hujawahi kurudi nyumbani kwenu zaidi ya miaka 15 20, unachukulia ni sawa. Kwa hiyo yapo mapepo yanayomfanya mtu aishi maisha aina fulani akaona ni sawa. Labda ana miaka 20 anapanga nyumba za kupanga, ana miaka 10 na bado anapanga nyumba, anachukulia ni sawa. Mimi mzee. Kwa ndio maana sasa kazi ya wewe kuja kanisani ni kuifahamu kweli. Neno la Mungu ndio kweli. Kwa linaanza kukufahamisha kwamba hayo maisha sio sawa. Angalia maisha unayoishi. Kama upo kwenye giza, aendaye gizani hajui aendako. Hata njia isiyo sawa utaichukulia kwamba ni sawa. Ndio maana kuna watu lazima wapitiwe ibadani, kwa sababu wao aidha kwenda ibadani au kutokwenda kwao ni sawa. Kuna mtu unaweza ukamletea madawa ya kienyeji na vitu vya upako akavitumia vyote, kwake yeye makata na Yesu ni sawa. Kwa kuna roho zinawafanya watu sawa tu, ni sawa. Anaona ni sawa kuwa na marasta kila sehemu pasipokuwa na Biblia. Angalia maisha yako. Ukiwa unaenda kanisani hauna nia ya kupewa nuru ya kuijua kweli, utabaki kuwa sawa kwenye hali isiyo sawa. Ukweli usiofahamu hauwezi ukakusaidia. Kweli unaifahamu ndio inayokusaidia. Kama sijui kweli kuna fedha mfukoni, fedha nisiyoifahamu mfukoni haiwezi kunisaidia. Hata nikienda dukani kama ninahitaji kitu, ninajua tu nina fedha mkononi, sio mfukoni.
Ile ya mfukoni haitanisaidia kwa sababu sijafahamu uwepo wake. Sijafahamu uwepo wake. Wachawi wanasukuma ujinga kwenye akili za watakatifu. Wanapoenda kanisani wasifahamu kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kwa mfano, nikuonyeshe kweli chache tu, hata tano, utaelewa, uyapime maisha yako yanakwendaje. Kwa mfano, Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, Bwana atakufanya kichwa, hautakuwa chini, utakuwa juu. Maana yake kama una wauzaji, wewe unauza nyanya, mpo sita, maana yake mauzo yako yanatakiwa yawe juu kuliko yote. Ukiona unakuwa chini, ujue kuna kasoro unatakiwa ushughulikie, aidha utoi fungu la 10 au sio mwaminifu ibada, au hauishi maisha ya utakatifu yatakayokupa nguvu. Kuna kitu unakosea. Biblia inasema, kweli nyingine inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa angalia leo unasema huwezi kuja ibadani wakati unafanya biashara, wakati Biblia inasema unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Angalia leo unasema huwezi kufanya biashara na kumtumikia Mungu. Ni uongo, kwa sababu umejiweka sehemu ambayo itafanya maisha yako yawe duni sana. Leo hii unasema huwezi kuwa na fedha kwa sababu umeokoka. Ni uongo. Ni uongo kabisa. Ni uongo kabisa. Kwa sababu kweli inasema Yesu alikuwa maskini msalabani ili wewe uwe tajiri kwa umaskini wake msalabani, ingawa Yesu ni tajiri maana ameumba kila kitu. Ni uongo. Sema amen. Sema haleluya. Mwambie mwenzako, je, una roho iliyokufanya uone sawa au una roho iliyokufanya usione sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mzuri kama mwenye roho wa Mungu kuliko mwenye fedha. Kama mwenye roho wa Mungu kuliko mwenye urembo. Kama mwenye roho wa Mungu kuliko kiongozi. Kama mwenye roho wa Mungu. Hakuna mtu mzuri kama mwenye roho wa Mungu. Sijui unanielewa ninachokisema? Hapo ukiwa na roho wa Mungu, hata nikitabiri ni rahisi kudaka. Ukiwa na roho wa Mungu, hata nikisema toa sadaka ni rahisi kutoa. Ukiwa na roho wa Mungu, unapojifunza, unasikiliza, huwezi ukawa na maamshaamsha ya kutawanyika kimawazo. Roho wa Mungu anakufanya kanisani kuwe nyumbani. Wengine kanisani ni vita. Kanisani ni sehemu ya kwenda kusikia maneno aliyosemwa wiki hiyo. Kanisani ni sehemu ya kwenda kupeleka kesi, hawakumuona bata zake walipozaa. Hawakwenda kumuona bata walipozaa. Ana vikesi kesi vingi vingi, vingine hata havieleweki. Mwingine kanisani ni sehemu ya kwenda kuona mabinti wapya waliokuja. Mwingine kanisani ni sehemu ya kwenda kuwashuhudia wengine wanavyopokea, yeye hajawahi pokea. Lakini mtu aliye huru kupokea kweli ya Mungu ni yule mwenye Roho Mtakatifu. Pokea neema ya kuanza kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Naamini uko hai kwa sababu una mahusiano na roho yako. Utakuwa hai kimafanikio ukianza kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Sema amina. Unanielewa ninachokisema? Sasa niweze kusema hivi. Wangapi wanajua wanaye Roho Mtakatifu? Utanyosha mkono, lakini Roho Mtakatifu utamtambua kwa matunda. Ana matunda 9. La kwanza ni upendo. Kama humpendi Mungu, hupendi ibada, unalazimishwa.
Kama haupendi kutoa, haupendi kushuhudia, haupendi kusikia neno, haupendi kusamehe, chochote cha Mungu usichokipenda kinaonyesha huna roho. Wengine wanapenda dhambi, wanapenda muziki, anapenda kuvaa uchi, anapenda kutukana. Yaani hapo usimuone ni mpendo, ukimchokoza ana uwezo hata wa kukurukia vifuti vyote hivi na hivi vingine vyote, mpaka ukatoka nundu kama 4 au 5. Hey, ni nani mwenye Roho Mtakatifu? Kwa sababu kinachofanya maisha yabadilike ni Roho wa Mungu. Samueli wa kwanza 10:6, atakujia kwa nguvu nao utageuzwa. Kwa uchumi unageuzwa, tabia inageuzwa, msimamo unageuzwa, maisha yanageuzwa na Roho Mtakatifu. Unaandika ninachosema? Maisha ya mtu yalivyo ni kwa sababu ya roho zinazomfuatilia. Unapokuwa na mahusiano na Roho, lazima utapima. Ukiacha upenda maombi, ujue Roho wa Mungu amekuacha. Ukiacha upenda ibada, ujue Roho wa Mungu amekuacha. Ukiacha upenda kusamehe samehe, unapenda mauchungu, mimi mpaka anione nitamchanjia. Amezingua sana, amezingua sana. Nitamweka. Okay? Huna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana matunda 9. Mwingine anasema naye Roho kwa sababu anasema ya sakata pikute kunjini. Amna, hiyo sio nani dalili ya Roho. Dalili ya Roho ni matunda. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Ukiwa na Roho wa Mungu, ibada inaendelea, kengele kabisa, uwezi ukala, uwezi wafanya, utakimbia kanisani. Maana ni Roho wa Mungu atakupeleka kwa, atakufanya umuishie, umpende, umtumikie Mungu. Sasa wengine na Roho wa Mungu, alafu unagoma hata kuja ibadani. Una Roho wa Mungu yupi? Roho wa Mungu amekuacha. Asala za kuachwa na Roho wa Mungu ni kwamba hauwezi ukawa huru kupokea chochote unachohitaji kimafanikio kimungu. Huwezi ukawa huru. Hasara za kutokuwa na Roho wa Mungu, huwezi ukawa huru. Kwa mfano, wewe nikikutoa roho, uko huru kusimama? Nikutoe roho yako, utakuwa huru kusimama? Utakuwa huru kula? Umeona mtu akiwa hana roho anaitwa nani? Marehemu. Mwingine akiwa hana roho anaitwa mchawi. Wachawi ndio wanatoa roho. Usiku inatoa kwa muda. Lakini sasa hilo sio darasa la leo. Darasa la leo ni kwamba kama mtu hana mahusiano na Roho wa Mungu ni marehemu kimafanikio. Andika, ni marehemu kimafanikio. Roho yako, unaona mimi nachangamka hivi, roho yangu iko hai. Sio tu damu iko hai. Roho iko hai. Roho iko na mwili. Roho iko na nafsi. Kwa Roho wa Mungu akiwa na maisha yako, unakuwa huru kupokea chochote ambacho hakiwezekani. Unakuwa huru kupokea chochote ambacho hakiwezekani. Watu wanasema, nabii unatendaje miujiza? Natenda kirahisi sana, kwa kuwa ninaye Roho anayetenda hiyo miujiza. Ninaye Roho, hata kama haumuoni yupo. Kwani roho yako naiona? Uioni. Na Roho wa Mungu hata kama hatumuoni yupo. Yupo kwa watu wanaoitwa watakatifu, waliooshwa kwa damu, wanaomfuata Yesu kwa njia ya msalaba. Yupo ndani yao. Yupo ndani yao. Sasa mwezi huu wa uamsho, Roho wa Mungu anasema na mimi, waambie watu wahusiane na mimi. Nimekupa dalili ya kwanza. Nimekupa dalili ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni upendo. Unaona tu hakuna mtu atakaye kusemesha. Una rafiki yako utamwambia twende kanisani. Hauwezi ukasema twende kuangalia tamthilia. Kuna mapendwa ni mafundi ya kualika watu kwenda kuangalia tamthilia na mpira. Kuna watu ni wazuri kualikana kwenda kusukana. Twende kilioni, akanisuke twende kilioni. Akanisuke sina baba. Akanisuke mimi niko tayari muda wote. Stahili. Hey. Hiyo ndio unajua kualika, lakini hujawahi mwalika mtu ibadani. Huna roho. Kwa sababu Roho wa Mungu anataka Kama ulivyozaliwa wewe na wengine wazaliwe. Kwa utakuta hata mwezi mmoja tu unakuwa na watoto wa kiroho wengi. Mwambie mwenzako, wewe umemwalika nani? Utaona anavyoangalia macho ya wizi hata kama hajaiba. Wewe umemwalika nani? Si umemwona? Hakuangalii vyote vyote, maana hajatenda kazi ya Bwana. Mgeukie tena. Mwambie na kusu. Law invites. Okay? Spirit invites. Roho wa Mungu anaalika. Roho wa Mungu anaalika. Unaenda maombi, wewe ni binti, utakuta unamwalika mwenzako. Unaenda kutoa sadaka, unamwalika mwingine. Uko na Biblia, hausomi peke yako, unaangalia asiye na Biblia, unasema njoo some. Roho anaalika kwa sababu ni roho wa upendo. Unajua wote wasio na upendo sio wakarimu, si ndio hivyo? Sio wakarimu. Wengine wanaogopa hata kusema nasali kanisa la kinabii. Eti utajua tu ninakosali siku moja. Wewe Roho wa Mungu yumo kweli? Mtu eti atajua unakosali siku moja? Miaka yote miwili anakuona unaenda tu. Unasali wewe utajua tu siku moja. Hata gari yetu ya matangazo itapita, utajua. Kwa nini unamwonea aibu Yesu aliyekuokoa kwenye kanisa hili? Una roho wa Mungu? Sema kweli ya Mungu. Sema kweli. Tena kweli. Tena kweli. Amen. Umeanza kuifahamu kweli? Haya. Mimi nataka nikusogeze tu karibu na roho. So ukishajua upendo, twende haraka. Baada ya upendo sasa hapo unaanza kujua kitu kinaitwa utu wema. Utu wema. Umeingia toilet ya kanisa, umemkuta mtu anajisaidia, huwezi ukagonga. Halo? Wewe ni nani? Toka humo. Utu wema. Utu wema. Umeona mwenzako mdudu anamtembea hata kama ni chawa au kinubi au kinini kile. Majina mengine magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mdudu yote wa aibu. Anamtembea mwenzako, utamtoa, utamtupa chini. Unaona mwenzako kola imekaa vibaya, utu wema, unamweka vizuri. Unamwona binti mmoja amekaa uchi, unaenda unamfunika, afu unamwambia bwana, huko maduka yalikuwa wazi ambayo yanauzwa chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Unakuwa na utu nini? Wema. Mtu anayefurahia mabaya ya mwingine ameshapoteza upendo. Kwa upendo ndio unasukuma utu wema. Hakuna mwema kama Mungu. Sasa unapokuwa na roho ya Mungu unakuwa mwema kweli kweli. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema utu wema. Sema utu wema. Sema utu wema. Unaona una nguo nzuri na mwenzako anakuja kanisani hana nguo nzuri. Kwa nini usimpe? Kwa nini usimpe? Kwa nini usimpe? Amen. Sema haleluya. Unafanya birthday, kwa nini usiwalike wapendwa wenzako? Una kalamu mbili, unaona mtu anahangaika kalamu, kwa nini usimpe? Utu wema. Una nauli, unaona mwingine anaenda wa mguu, kwa nini usimlipie? Unasema hii ni kanywe soda, koo linawasha sana. Sasa koo kama linawasha litatulizwa na soda. Hata konyagi haitulizi. Haitulizi. Mwambie mwenzako, je, umewahi kutenda wema? Leo umetenda nini kilicho chema? Zaidi ya kumsema vibaya nabii, zaidi ya kumsema vibaya jirani yako, zaidi ya kusema vibaya hata nguo uliyovaa. Kuna watu ukiwaambia, umependeza mwai. We, na visigino vyangu hivi. Ni mimi wanapendeza watu kama hawa. We niache.
Yaani hata yeye ana jirani. Hana wema hata kwenye kinywa. Sema amen. Sema utu wema. Amen. Ukisoma Daniel anasema alikuwa na roho njema kupita kiasi, kwa sababu miungu mitakatifu ambayo ni Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yake. Roho njema kupita kiasi. Roho njema kupita kiasi. Roho njema kupita kiasi. Roho njema kupita kiasi. Na unafikiri utasema huyu namsaidia kwa sababu ana uwezo? Unamsaidia kwa sababu wewe ni mwema. Pokea neema hiyo ya kuwa na roho ya Mungu. Ukawe na roho njema kupita kiasi. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawana roho njema. Yaani akiona yeye ndiye aliyowaleta kanisani na nauli, anatoka makusudi mapema kanisani. Hapo anasema kwani mlikuwa wapi? Nyie mnachelewa chelewa kutoka. Kuna wapendwa ni wa ajabu sana. Kuna watu hawana roho njema. Ukihusiana naye tu kidogo, mimi unajua nitakuacha, usicheze na mimi, nitakuacha mimi. Usicheze na mimi. Nimetafutwa na watu wengi. Sasa kama umetafutwa na watu wengi ndugu, kwa nini umtishie mwenzako kumweka pumzi ya juu sana? Kila saa awaze kwamba akikosea unamwacha. Kuna watu na hata kanisani hivyo hivyo, ukimuonya kidogo, mimi unajua nitaondoka, mimi si wa kukaa hapa. Hana wema, roho mbaya. Sema fire kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sio mume wako namtishia afu mpagani. Akikunyima tu pesa. Hivi usi unanifahamu, usi unanijua, nitavaa jinsi wiki hii, nitavaa jinsi. Sasa unajenga hapo. Uwe mwema hata kama amekunyima fedha, wewe mpe haki yake. Biblia inasema mpe haki yake. Ameelewa, mpe haki yake. Alikuwa kwa kahaba mwingine, mpe haki yake, yeye atahukumiwa na Mungu. Kisasi ni juu ya Bwana. Sio utanitambua, utanitambua na ndio utaelewa. Unafikiri sisi ni wajinga kwa sababu tunaenda kanisani? Kama una rapo vile. Kama wajinga unaenda kanisani. Hisani, Hasani. Na kunidharau. Hakuwahi tena kunidharau. Na mimi ukinidharau na kuonyesha unyenyekevu. Kuja tumeshindana, akasema nini? Roho Mungu ambia muonyeshe roho njema upita kiasi. Nikamwambia naomba unisamehe. Nikampigia magoti. Akasema unafanyaje kaka? Nikamwambia unisamehe. Nasema kutoka ndani. Akaanza kulia machozi. Hajawahi lia, mimi tangu namuona anakuwa alilia tu siku ambayo baba anamchapa. Ila aliagi ovyo. Akaanza kulia machozi. Akasema umenifundisha kitu, nitakuheshimu maisha yangu yote, na kweli ananiheshimu. Akasema kuniomba mimi msamaha wakati mimi ndio nimekosea. Roho njema kupita kiasi. Nani atakufanya hivi? Roho njema kupita kiasi. Roho njema kupita kiasi. Roho njema kupita kiasi. Unatakiwa uwe zaidi ya wapagani walivyo wema. Uwe mtu mwema. Kama wewe wanafagilia takataka kwako, wewe zizoe, msaidie na ufagia na kwake. Utaushinda ubaya kwa wema, kwa sababu ya roho njema kupita kiasi. Sema amina. Na huo ndio ulimwengu ambao wachawi wanashinda. Umwema Yesu, umwema Bwana, umwema Mwokozi wangu. Roho njema kupita kiasi. Roho njema kupita kiasi. Sasa mtu mwenye Roho Mtakatifu utamtambua hivyo. Hata akikasirika utaona baada ya muda amekusamehe. Hawezi kukaa na uchungu. Hawezi kukaa na uchungu. Kuna watu wanasalimia upande huu tu. Kama adui yake amekaa upande ule, hata useme salimia watu 10, akifikia pale adui yuko pale, atarudi kule, anaanza tena kuwasalimia aliowasalimia. Wako kanisani ila hawasalimiani na baadhi ya watu.
Wanasema ukianza kusema jaza jaza, akacha akacha, hiyo akacha ni nyoka aliye kule mlimani kwenye pango.